Mimi nitegemea kwa mzigo ambao tayari mchezaji ameshawekewa kwenye akaunti, mchezaji awe kazini.
Sio tu uungwana, kimkataba kabisa mchezaji alitakiwa awe kazini hivi sasa.
Ndio.
Yaani sio busara wala sio kiungwana wala sio kwa kusaidiana, kimkataba kabisa Israel alitakiwa awe kazini.
Na hili tulizungumze kwa bila kung'ata maneno. Tumekuwa mara nyingi tunasimama sisi kuwatetea wachezaji, lakini hatuviangalii hivi vilabu vinavyo
Wachezaji.
Kabisa. Vilabu vinatumia nguvu nyingi sana kufanya mambo yaende.
vinatumia nguvu nyingi kweli kweli.
Na
Kwa sakata hili sisi tuko na Singida Black Stars, tukimshinikiza na kumtaka bwana Israel Mwenda popote alipo aende kazini.
lakini pia
Kwa kutumia hii taarifa iliyotolewa na Singida,
mimi pia Maulid
Ndio.
Israel Mwenda anatakiwa awe kazini.
Ndio.
anatakiwa kuwa kazini na nimepenyezewa taarifa hapa na huyu anasema Goba kuna uwanja mzuri sana pale Matosa, una taa, anapiga tizi usiku.
Hebu isome. Tafadhali. Ndio.
Huyu anaitwa Waziri Adam Waziri.
Sasa hilo tizi analopiga
Tizi bila mwalimu.
Adam Waziri.
bila tizi kwanza, bila mwalimu sawa, lakini tizi hilo unalipiga bila kuchezea kwenye timu, bila kazini kwako, maana hilo ni tizi tu. Sasa
Maulid, nikikwambia kuna watu wanapiga kazi, wanatota viwanjani na wengine hata 10% bado ya shilingi fee hawajapata, huwezi kuamini.
Bwana wewe.
Sawa, nishasema hapa soka letu sisi bado si la kibiashara hivyo. Ni soka ambalo watu inabidi watafute pesa sehemu nyingine zije ziwekwe. Na ndio maana hata ile club licensing, financial fair play hauwezi ukaiapply soka la Afrika, bado hatuwezi kufika huko. Ukisema ufuate financial fair play, kuna watu watafunga vilabu, wataenda kufanya shughuli nyingine. Huo ndio uhalisia.
Ndio.
Au unaoona wanang'aa Simba, wanang'aa Yanga, wanang'aa wapi, wote wanalipwa kwa installment. Baada ya muda fulani mtu anawekewa, baada ya muda fulani nenda pale Yanga uliza wachezaji. Watakwambia bwana sisi mkataba wetu tunasema hivi, baada ya muda fulani kweli ukifika unawekewa, maisha yanaenda. Kibu Denis aliamua tu mimi sisaini mpaka niwekee yote sawa.